أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. إخواني في الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kusalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku hizi mada ni mbili tu ambazo ni muhimu, ima mtu azungumzie kuhusu Lailatul Qadri au azungumzie kuhusu mambo na zakatu fitri. Kwa hivyo mimi nimeonelea na alinialika hapa amependelea nizungumzie kuhusu Lailatul Qadri. Na katika Qur'ani sura iliyozungumzia usiku huu wa Lailatul Qadri ni sura inaitwa Al-Qadri. Ndio imezungumzia kwa ujumla kabisa. Kwa hivyo hakuna aya nyingine ambayo kwamba itashinda hii sura ambayo kwamba imetajwa kwa jina lake na ndio imezungumza kwa upana. Njoo na mimi nijaribu kuelezea kulingana na kudra ya Allah aliyonipa na elimu yangu maana Lailatul Qadri. Usiku wa Lailatul Qadri ni usiku gani? Allah ameuelezea vipi? Mtume ameuelezea vipi? Na mimi na wewe yafaa tuchukulie vipi? Duniani ukiona chombo kikubwa kama meli, ndege ama nyumba ndefu kubwa iko na vioo ya kujengwa na bloki, bila shaka tutajua katika akili zetu waliojenga ile nyumba au kile kifaa ni mtu mwenye elimu kubwa, ama ni mtu mwenye akili na fikra kubwa. Ama tukija tukiona kitu kikubwa kimewekwa juu, tutajua kuwa hapa mwanadamu akubeba hichi kitu katika, kilichotumika nini? Mashini kubwa, kabeba kitu kikubwa kiweka juu. Mama, hali mambo ya ujenzi, mambo ya mashini, tuje katika mambo yetu ya mazungumzo. Akizungumza chifu si sawa na kuzungumza OCS. Yale yale mazungumzo aliyozungumza chifu, akizungumza OCS, yale yale mazungumzo yapi yana nguvu? Ya OCS. Kwa sababu gani? Cheo chake. Sawa? Akizungumza MCA si kama kuzungumza mbunge. Mbunge akizungumza mbunge si sawa na kuzungumza rais. Rais kulingana na cheo chake na mamlaka yake. Akizungumza wenye nchi kubwa kubwa si kama kuzungumza wenye nchi ndogo ndogo kama za Kiafrika. Ama lazima yule mwenye nchi kubwa kubwa, United States of America, akiongea kitu wewe mdogo utanyamaza, utakisikiza kwa sababu ya ile nchi na ile cheo chake na ule ukubwa wake. Ama kwa hivyo tunachukulia kitu kikubwa kwa yule alichokifanya kile kitu na elimu yake na fikra yake na ukubwa wake. Ama tunachukulia maneno kwa ukubwa yule mtu aliyonena yale maneno. Sasa kaifu anayesema haya maneno ni Al-Kabir Mutaal, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alizungumzia hii siku ni aliyeumba usiku. Aliyezungumzia hii siku na huu usiku wenyewe ni yule anayejua siri ya usiku na wakati wote. Usiku utachukuliaje? Khali bali akizungumza yeye, kuna vitu vinazungumzwa na mwanadamu hata kama ni mkubwa, lakini akizungumza kwa dhamiri ya mtu mmoja. Rais wetu Bwana Ruto akizungumza, mimi Bwana Rais Ruto wa Kenya nimesema amri hii, watu wasitoke kuanzia saa 12 usiku wawe ndani, itachukuliwa uzito ama sio? Lakini haitachukuliwa uzito na watu wengine kwa sababu yale matamshi yake, dhamiri yake aliyozungumzia kuwa ni yeye. Lakini akisema serikali ya Kenya Amuru kwanza saa 12 usiku watu wawe ndani. Hali haya maneno kwa tofauti. Kuna wengine wanaleta kiburi ya rais bana, kwa sheria yake. Ni kama vile nikizungumza bunge na nikizungumza na mbunge, bunge anazungumza lakini bunge limesema. Mwanipata maneno yangu. Sasa huyu ni Allah, yeye tayari ni al-kabiru al-mutaali, ni mkubwa, hakuna mkubwa zaidi ya Allah. Fikra zako aliziumba ni yeye, maarifa yako aliumba ni yeye, yuwa uzungumzie usiku na bado huyu Allah hakutosheka kuzungumza na dhamiri yake yeye peke yake. Angesema inni anzaltu lailatal qadri wama adraka ma lailatul qadri, lakini hakutosheka kusema ni yeye, ingekuwa kafa, ingetosha. Si ni yeye Allah anazungumza, angeleta dhamiri ya mtakalimu mmoja. Lakini angalia akaleta azungumza kitu cha usiku, inna inna, dhamiri ya mutakallim kisha ya wengi. Kwani Allah si al-ahad as-samad alladhi lam yalid? Kaifa Allah azungumza wengi? Mufasiruna wakasema liuzmati nafsi, yani serikali kubwa, hakuna serikali zaidi ya yeye. Kwa hivyo akizungumzia uzungumza hapa, pengine uzungumza yeye kwa dhati yake, akamwambia Musa, ya Musa innani ana Allah. Amwambia Musa alipomwita katika Sinai, ya Musa innani ana Allah, mimi ana mimi, akasema nahnu. Dhamiri ya maneno haya itumika baada ya kutumia mutakallim ambao kwamba ni wengi, inna, kisha akaleta na taukidi. Allah, kunani wa usiku? Ukiona inna alif kasra i nuni ya shadda ni nuni mbili, nuni moja ya mutakallim ya kathiri na nuni moja ni ya taukidi. Inna harfu taukidi wa nasb. Huyu ni Mungu anajikazania, kunani ya Allah, akasema siku watu ila mtashakutambua wanadamu mishipa, wanadamu pia ni zuri Allah, lakini ajua wanadamu watalikuza. Haya, limeambiwa limeletwa taukidi inna, na likaletewa na dhamiri ya mutakallim ya wengi inna, lakini watu washughulikia usiku, ndio makarata amefunguliwa, ndio watu shopping huko. Sasa kwa shopping maimamu wazungumza madeti huko, ma ice cream huko. Alafu kesho mwende mkamlaumu Allah subhanahu wa ta'ala. Inna, hakika yetu sisi na ni yeye mmoja Allah. Anzalnahu, pia fi'li ameleta na inna, nahnu mutakallim. Angesema anzaltu tosha, lakini akaleta anzalna, sisi tumeteremsha. Nani ameteremsha? Si wewe Allah umejalia usiku, na nani mwingine anaomba usiku? Wewe Allah umejalia. Tabaraka alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura wa ibadu rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi. Amkeni wanadamu, angalia maneno ya Mungu, msoma Qur'ani, angalia vizuri ya maneno. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona uzito wa maneno, wakamzungumza masahaba. Alimwona Mtume akawa ameacha mili zao, inshallah kwa kimoja, uende kwa tarawih upige na makafuni yako, kwani hili si haja? Mtume aligura ke zake na msikiti na nyumba yake ni kuingia kwa mlango tu hapo ndani. Kana yashtaddu izara, Mtume alikuwa akipiga kumi la mwisho kwa sababu ya haya maneno haya, hizi dhamiri zilizotumika. Yani Mtume ghufira ma taqaddama wa ma ta'akhkhara, mimi na wewe wapi tumesamehewa? Hata ishara kuonyesha kwamba watu wema hatuna. Inna anzalnahu, hakika yetu Teremka, anzala ameteremka. Lakini akitumia yeye Allah mwenyewe hutumia anzala 40 kwa jamu, yani 4 sio 3,000. Anzala. Akimtumia Jibrili ndio tumia nazala, inna nahnu nazzalna dhikra. Mbona kusema inna nahnu anzalna dhikra? Hapa amesema inna anzalnahu, kwani hii dhamiri si Qur'ani? Ndio Suratul Qadr ni si Qur'ani na kule ni Allah hapa anzala huku nazala. Nazala adhikra ni kitu kinachosomwa, amemtuma Jibril, nenda akamsomee mtume. Anzala ni yeye mwenyewe Allah kachukua maneno yake yote akayaleta katika mbingu ya duniani. Fi lailatil qadri, katika usiku wanaosema usiku wa cheo. Kuna lugha inatumika katika Qur'ani. Laila ni usiku, alqadri ni cheo. Kuna kitu inaitwa sifa katika lugha na kuna kitu inaitwa naatu. Naatu pia ni sifa, lakini ni tofauti. Mimi ni Mwarabu, kwa hivyo hata nikienda Giriamani nitabadilika ni Mgiriama, nikienda Uzunguni nitabadilika ni Mzungu, mimi bado nitakuwa yule Mwarabu. Hiyo ni sifa. Natu ni kitu badilika. Mimi ni mwerevu, lakini sometimes hata yule mwerevu yule sungura wa mjinga akachinjwa. Ma sifahamu mimi ni mwerevu, lakini hapa nikipatana na werevu zaidi nitakuwa nini kishipa? Nitakuwa mjinga. Pia sifa si sifa. Kwa hivyo sifa ikija kwa kitu huwa hii sifa iko kwa huyu mtu. Mimi mwerevu, kwa hivyo ule mwerevu ni wangu mimi. Mimi Mwarabu, ule Mwarabu ni wangu mimi hapa. Lakini ukisikia mudhafu na mudhafu ilayhi katika lugha ni vitu tofauti, sharti yake lazima kiwepo, isipokiwepo hakuna. Kwa hivyo laila ni usiku mwingine, alqadri ni kitu chengine tofauti. Jamani, hivi hata tukaswali tahajjudi sisi kila siku kumi la mwisho, wacha kumi la mwisho kaanza mwanzo, siku ya kwanza, siku ya pili, si umeketi katika usiku? Si usiku kuanzia magharibi mpaka asubuhi, si lazima umeupata ama sio? Mpaka itikafu msikitini, keti kuanzia mwanzo mpaka, si lazima wewe usiku kupitia wewe ama sio kama kwa Lailatul Qadr. Hii si sifa, si natu wala si sifa, hii ni idhafa. Mpaka kuwe na masharti, hata kama hukuketi itikafu, hata kama umelala upata. Kwa hivyo laila ni usiku, waweza wewe ukaketi usiku ule utamka Qur'an umetaja mara mbili katika hii sura na katika sura nyingine, kama sikosei sura gani? Fi lailatin mubarakatin fiha yufraqu kullu amrin hakim. Kwa hivyo unaweza ukapata ule usiku huo ambao umeteremshwa Qur'ani tu basi, lakini itikafu kama umekipata usiku ukaandikwa fadhila za usiku, lakini usipate ule kadri. Kadri mpaka wewe ukadirie. Wenyewe wanachuoni wanasema mpaka ukusudie. Innamal a'malu. Mimi naketi itikafu na utafuta usiku. Mimi naja kuswali usiku kiamuleni na utafuta. Lakini sote sisi kuswali kiamu tahajjud kama sio? Mchana kuswali tahajjud, kwa hivyo utapata maswali. Lakini usiku, kwa sababu usiku is a golden chance, never come twice. Ndio maana ita laila mudhafun alqadri mudhafun ilayhi. Ndio laila haikuwa na alif na lam, haikuwa sifa, ingekuja al-lailatul qadri. Kwa hivyo wengi tupata usiku lakini hatupati ile kadri. Na ndio Mungu akauliza swali kwamba yeye mwenyewe ndio ameuliza na yeye mwenyewe ndio akajua, wama adraka ma lailatul. Sasa wewe ndio umetengeza usiku wa madaraka, sasa nakujulisha wewe. Sio tukikesha ukafanya nini utapata usiku. Kuna shughuli zake.
Hakutaja kaficha, lakini kataja ubora wake ili wewe utafute. Lailatul Qadri khairu min alfi shahr, miezi 1000 wapiga hesabu wenye hisabia wakasema ni miaka mingapi? 83 na miezi, au tuchukulie 84. Kwa hivyo ukipata usiku wewe utakuwa umeandikiwa amali ya kuwa umefanya amali ya miaka 80. Si hivyo, si hivyo. Lailatul Qadri sawa alfa shahr ma khair. Mimi navaa kanzu, lakini kishipa vaa kanzu bora kama kuliko yako. Kwa hivyo kanzu yangu sana hiyo. Wewe unipa 1000, lakini bora ungenipa 2000. 2000 sana 1000. Umenipa gari ndio, lakini ungenipa Prado ingekuwa bora. Prado sana gari. Kumaanisha ile ambayo umepewa haina value. Tafahamiana? Ile umepewa haina value, gari tu. Hiyo kwa. Kwa hivyo Allah sema ni khair, si equivalent. Si equivalent. Ni khair min alfi. Ni bora, si ati ni sawa na miaka 83, ni bora kuliko miaka 83. Huu ni usiku ngapi? Ni usiku ngapi? Mpaka ufe. Ishipa saumu kali ama hii alfa shari, ukiona usiku ngapi mpaka ufe? Si usiku wa mwaka mmoja. Usiku wa mwaka mmoja ukiuona ndio utakuwa umeandikwa ibada ka alfi. Wewe uketi miaka mingapi kishipa? Ramadhani kufunga ngapi toka leo? Kwa muomba amani, mbona mpaka soko mwani? Sikuwa kesha wewe. Ama keshi? Kwa hivyo ulipata Lailatul Qadr. Kila mtu apata kwa upancha. Kila mtu akataka hela. Uchombo mpata hela. Na si kila Ramadhani kija kesha hela ama. Ile idhafa mudhafu ilayhi. Hakuna mambo ya kadari hapa, mpaka upate sharti. Upate sharti ndio upate. Wewe umeishi miaka 80 tuseme. Ondoa miaka 20. Ondoa miaka 20, 15 ile utoto mpaka uje balehe mpaka uwe ustawi sasa miaka 20 utoe ile 5 pia. Sawa? Kwa hivyo ukiwa umefunga Ramadhani, toa miaka 20 katika miaka 80 tabaki miaka mingapi? Jamaa mna simu hapo. Tabaki miaka mingapi? Mna hesabu 1 2, tabaki miaka 60. Tuache miaka 80 ya uzee, tuje katika ile miaka mtume 60. Sawa? Toa miaka 20, tabaki miaka mingapi? Miaka 40. Miaka 40 kila mwaka ni 83 years. Ukiona hii Lailatul Qadr, fanya 40 by 83, patie hesabu haraka. Jamaa, kuna madara hii skuli wanafunzi wako mbele hawajui wale hesabu. 40 by 83 miaka hiyo. Kuna mtu toka huko aliishi miaka 3000. Wako 1000, 2000 kina Nuhu wako. Kuna mtu ameishi miaka 3000. Mungu hataki lawama kwa nyuma ya Muhammad kwa sababu umri wenu ni miaka 63, 70, ama sio? Kwa hivyo ukaenda kusimamishwa na watu wa Nuhu walioishi miaka 1000, Mungu sasa nidhulumu wewe.
Tanisabuaje ni sawa na huyu ameketi miaka 1000? Watu waliketi mpaka miaka 2000. Adam aliishi miaka 2000, mmoja peponi, wengine sasa. Tanisabuaje na watu wa Adamu? Toka umezumia miaka 60 hata mia sijafikisha. Mungu akataka kuondoa lawama. Yaani wewe ukipata hii Ramadhani hii hiyo Lailatul Qadri 83 by miaka yako ile ambayo umeketi miaka 40, asa ni miaka 3000. Wewe uko mbali baba, miaka 3000. Yaani umeishi miaka 60 lakini amali zako ni miaka 3000. Nani anaukosa usiku huu isipokuwa mjinga na mpumbavu? Watu wawili ndio wanaokosa, wajinga na wapumbavu. Mmoja ni apendaye mchezo, kera mkarata hizo, kamaliza ukalala kulako ukalala. Mwingine ni yule ambaye anachoka sana, magharibi akalala, akiamka ni alfajiri, ashakula mbuka yake basi. Na kwani ni siku zote miezi 11 yote ni Ramadhani, si mwezi mmoja ili upate hiki usiku? Hata ni miezi 11 ukichezea chezea na madhambi sitakusaidia. Ndio Mtume akasema kwanza kaingia motoni, so ataingia wapi? Simple mathematics. Usiku wenyewe waanza magharibi mpaka ila matla al-fajr, khairun min alf shahr, tanazzalu al-malaikatu war-ruhu fiha bi'idhni rabbihim min kulli salamun hiya hatta mpaka asubuhi. Vipi nikupigie mahesabu ya rahisi upate? Ukiswali magharibi ushaingia usiku, ama tosali utafungua madhini. Fanya hivi wewe, fanya hivi kila magharibi utakupatia namba yangu M-Pesa, mtume shilingi 200 tu ni sadaka. Utakupatia namba yangu M-Pesa 0701 watakupatia kishipa. Wewe tu useme hii sadaka kuanzia leo mpaka Ramadhani ishe, na mtumie ustadhi 200 papo. Lakini ongojee ufungue adhani ndio itume hiyo ishaingia katika usiku. Kwa hivyo ukipata ule usiku umeandika umetoa sadaka ya 200 miaka 3000 katika umri wako ambao utaishi wewe. Mwanaelewa? Lakini mwanaelewa? Hata wakili basi 1000 uko wapi wewe? Maka tujui uko katika usiku gani huu. Kwa hivyo eka akiba yako tu. Haya basi uwezi kile kiasi chako unanunua, usile wewe. Chukua shilingi 10 nunua kiasi kitupe pale kwa kufuru, wewe kuna chengine. Lakini inawezekana wakati lesi ni mzuri tamani kwa sababu wewe ndio umekaa kwanza. Basi na Allahu Akbar. Mtu akichukua natamani kwa saa 10 ile. Mahesabu rahisi ya. Ukiona hapo wanatamani si wajinga wajanja. Hiyo baada ya Ramadhani na magharibi na lakini unaweza kufanya usiku wote ule ukaleta tarawih. Chukua mtu futurishe kwanza, bado siku ngapi? 5. Labda haijapita iko hapo ndani. Ama mshahara na fahamu. Watu wasikii na Bani Israeli koreni hapa. Nataka leo sana nipigia kampeni. Yaani mahesabu rahisi. Sawa, hiyo ni zile katika khairati kwa kwamba si lazima kulazimishwa, ndio Mungu apenda. Wacha faradhi, faradhi umeingia swala magharibi umeswali, basi swali kwa jamaa, kisha piga na kabla na baada baadia. Iandikwe pale miaka 80 bai. Miaka yako unaoishi, huwa umeswali magharibi sunna ile raka mbili mbili miaka 3000. Ah, wewe utaingia peponi. Baada ya Ramadhani chonga, atuone kama utaingia peponi, utaingia motoni. Esi ni mizani kule peponi ama kuna mema peke yake? Ite kwa masikio yako kuchonga na ile amali yako, nani ataishi miaka 3000? Lakini ataka moyo. Nani atatumia 500 kila siku hapo? Hamna, kisha ndio shukuru. Sawa jamaa, hiyo mahesabu tofauti. Umewahi magharibi kwa jamaa Zako. Umewahi ishai kwa jamaa umesali. Ndio Mtume akatuwekea na ile salatu qiyamul layl kama tarawih, pia twahepa. Mwenye akili anazichanga kwa muda mdogo kwa sababu amepiga mahesabu. Baada ya Ramadhani usifungue kera mcheze. Wala angalia vile shetani, kama sema shetani amefungwa hivi. Sasa hapo swali tarawih na cheza kera ndio wafanya mambo yao, ndio angalia mamuvi, ndio angalia musalsalati. Huyu nani? Basi kama majini amfungwa, hao hana faradhi ya kufunga saumu. Au swali tarawih au majini. Wama khalaqtul jinna wal insa illa. Hebu tuendeni kiakili, tuendeni kiuswahili na mazoea. Hakuna jini anayefungwa baada ya Ramadhani. Hakuna jini anayefungwa. Anayefungwa ni ibilisi peke yake, yule ambaye ashakuwa muhuri. Lakini kizazi chake hakifungwi. Wakifungwa watasali vipi? Na Waislamu wengine, kul uhiya ilayya annahu sama nafaru min al-jinni, watasali vipi tarawih? Pia wao itaka Lailatul Qadri. Sasa nasema majini yamfungwa Ramadhani. Na Swali magharibi, sadaka mbili zako, hakikisha umetoa sadaka kila siku. Sawa, hakikisha usizungumze maneno machafu hizi usiku. Afadhali uzungumze asubuhi. Ukizungumza asubuhi umeharibu somo yako. Huyu usiku usizungumze. Zungumza maneno mazuri. Ili upige calculation ya tajriba yule umri wangu nitakaoishi nifanye fadhila. Ndio zikaongezeka kiamu leila kwa tarawih, tahajjudi. Si lazima uswali tahajjudi, usijisumbue kuja tahajjudi bana, usijisumbue. Amka tu kidogo, leta astaghfirullah astaghfirullah mara 100 kwisha, rejea kulala. Umepiga kupiga. Mimi naona watu sijui. Kwa hiyo mimi sasa si mimi hata hizo mimi mbaya, lakini sielewi mimi. Sielewi ama mimi peke yangu. Wangapi swali asubuhi na wangapi swali tahajjud? Jamaa, ukivaa t-shirt ya tosha kuliko kuvaa t-shirt na vest. Vest haina lazima. Ama lakini baadaye uvue t-shirt ubaki na vest, na wewe mwenyewe huja na gym kishipa. Utoa kama hivi sababu nao. Ndio sisi sasa twajazana tahajjudi asubuhi,